Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo tunaendelea na semina yetu kwa siku ya tatu, ambapo siku njema ya leo hii siku ya tatu nimeipa sabu kichwa, subtitle, kusikia na kutii sauti ya Mungu. Kusikia na kutii sauti ya Mungu. Hatima haijengwi kwa bidii tu, bali kwa utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari 22 anasema, naye Samueli akasema, je, Bwana uzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia ni bora kuliko mafuta ya beberu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, ili usiwe tu ni mtu unayesema umeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili usiseme tu ni mtu wa maombi. Bwana asifiwe sana. Ili usiseme tu ni mtu wa maombi. Useme tu mimi naamka saa 8 usiku kuomba. Ili useme tu ni mtu ambaye nimeokoka, nina miaka 5 nimeokoka. Toka tumboni mama yangu nimeokoka, kwa sababu mimi nimezaliwa mama yangu ameokoka. Ili useme tu hivyo. Unatakana uwe ni mtii. Uwe mnyenyekevu. Bwana asifiwe. Uwe mwaminifu katika mapambano ya kiroho. Uwe mwaminifu katika kuisikia neno la Bwana. Uwe mwaminifu katika njia zako zote. Bwana asifiwe sana. Ninaomba umakini tafadhali. Naomba umakini. Sasa tutaenda kwa haraka haraka katika siku njema ya leo. Nitaongelea mambo kama manne, mambo ya msingi zaidi, mambo manne ya msingi, mambo matatu ya msingi zaidi. Jambo la kwanza katika kusikia na kutii sauti ya Mungu ni Mungu huzungumza. Mungu ufanyeje? Mungu huzungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anazungumza. Mungu si bubu. Mungu anazungumza. Je, wewe ushawahi kusikia Mungu anazungumza? Jitathmini wewe mwenyewe. Mungu ashawahi kusema na wewe? Nikianza kumuuliza mtu mmoja mmoja leo hii, atasema mimi sijawahi kusikia Mungu anazungumza na mimi. Kwa sababu hajui namna Mungu anavyozungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anazungumza na wewe kwa njia mbalimbali, si kwa njia moja. Mungu anazungumza na wewe kwa njia ya neno lake. Tafadhali naomba usikiwe. Mungu anazungumza na wewe kwa njia ya neno lake. Neno limekuja, haujalizingatia. Neno limekuja, haujalisikia. Neno limekuja, haujalitilia maanani. Hawezi kuvuka katikati mwako. Unataka tukisema neno, neno linaweza kaja kwa njia nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa njia ya Biblia unaweza kuwa unajisomea, kwa njia ya watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu anazungumza pia kupitia Roho Mtakatifu. Mungu anazungumza pia kupitia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana ndani ya mtu. Roho wa Bwana ndani ya mtu atakusaidia kuyajua yote. Atakusaidia kuyajua yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyingine, Mungu anazungumza na wewe kupitia ndoto na maono. Kupitia ndoto na maono. Kupitia ndoto na maono. Bwana asifiwe sana. Kupitia ndoto. Kwa njia ambayo Bwana anaisema pia ni kupitia Roho Mtakatifu. Kupitia ndoto na maono Mungu anasema na wewe. Sasa watu hawazingatii ndoto na maono. Ndoto na maono ni mlango ambao Bwana anasema na nani? Mimi kwangu mimi naona Mungu sana sana anasema na sisi kupitia ndoto na maono. Mara nyingi kwa msaada wa Roho wake anapata kutujulisha pale ambapo tunakuwa tumelala, tumepumzika. Unavyoambiwa Yusufu alisema na Mungu maono yake kupitia nini? Kupitia ndoto. Sawa. Mfalme Farao kupitia nini? Mfalme Nebukadnezar kupitia nini? Sasa wewe inakuwaje unadharau hata wote? Unabidi uanze, unabidi macho yako ya roho inabidi yafumbuliwe ukapate kupata maono na ndoto. Pia Mungu anasema na wewe kupitia watu wa kiroho. Na pia Mungu anasema na wewe kupitia mazingira na matukio. Angalia hapa. Hapa Mungu anasema na sisi.
Sawa, kupitia hili mazingira tu, mazingira na matukio. Ili tukio, je, kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwa ajili ya kuomba. Anasema na wewe upo hapa kwa ajili ya kuomba. Siku 40 lala kanisani mwanangu. Siku 40 hakuna kuona kitanda, hakuna kulala nyumbani. Siku 40 ni kanisani. Siku 40 ni katika mapambano. Kwanza Mungu lazima anasema na wewe kwa namna hiyo tu. Hiyo kufanya hivi nini kinatuwakilisha hapa? Hatujaja kulala, tumekuja kupambana. Sawa, waliolala wako wapi? Wako nyumbani. Waliolala wako wapi? Wako nyumbani. Tumekuja kupambana mahali hapa. Kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 30, Isaya 30, Isaya 30 21. Na masikio yao yatasikia neno nyuma yako, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Masikio yako yamesikia sauti, ukapata kuifuata hiyo sauti. Bwana asifiwe sana. Umepewa maono, Mungu anakushuhudia kwamba mwanangu, unasumbuliwa na jambo hili na hili, kapate kulizingatia, jifungue kwenye hivyo vifungo. Unapata ndoto unakimbizwa, jifungue kwenye vifungo vya kukimbizwa. Kitu kingine tupate kuangalia changamoto za kusikia sauti ya Mungu. Zipi ni changamoto katika kusikia sauti ya Mungu? Katika kusikia sauti ya Mungu unaweza kuwa unapitia changamoto mbalimbali na sauti usisikiege. Unashangaa mbona sisikia sauti ya Mungu? Kwa sababu ya changamoto zifuatazo. Ya kwanza, kelele za dunia. Ukikaa kwenye kelele za dunia, kwa mfano muziki, matamasha, huwezi ukasikia sauti ya Mungu. Sawa, huwezi ukasikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukasikia sauti ukikaa kwenye kelele, ukikaa kwenye matamasha ya aina yoyote, sauti za dunia na makelele ya dunia, masauti ya darasani, sauti za nyumbani, huwezi ukafanyaje ukasikia sauti Kwa sababu sauti ya Mungu inataka iwe top kuliko sauti zingine.
ya Mungu?
Unanielewa? Unanielewa? Changamoto nyingine, mioyo migumu. Ukiwa na moyo mgumu, moyo wa jiwe, moyo usiopenda kubadilika, moyo uliojaa kiburi, moyo ambao hautaki kubadilika, Bwana Yesu asifiwe sana, itakuwa ni vigumu kusikia sauti. Kwa hiyo inabidi uachilie vinyongo, uachilie roho ya kiburi, haitaki kuondoka. Sema, unaikemea, jitenge na hiyo roho. Unaona hapa nataka hii roho nataka kunishambulia hapa, jitenge, toka pale, jitenge. Unanielewa? Unanielewa? Usiwe na moyo mgumu. Naambiwa omba, omba. Unaamshwa usiku na Roho Mtakatifu ni mwaminifu, omba, omba. Umepewa kibali cha kufundishwa, fundishika. Unanielewa? Usiwe na moyo mgumu. Usiwe na moyo mgumu. Umepewa kibali cha kukutana na watumishi wa Mungu kwa ajili ya mafunzo yako. Achilia moyo wako ukapate kuchukua hayo mafundisho ili ukapate kukua katika jina la Yesu. Huwezi ukakuwa hivi hivi from nowhere, eti unakuja tu unakuwa. Lazima ukae chini ya mtu kwanza, upikwe vizuri. Unavyoambiwa Elisha, unavyomsikia Elisha, unavyoambiwa Elisha, unavyoambiwa Elisha, sawa, alikaa chini ya Elia. Alikaa chini ya Elia. Mtu aniangalie. Unavyoambiwa Elia alikaa chini ya nani? Chini. Elisha alikaa chini ya Elia miaka kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe. Unavyoambiwa Joshua alikaa chini ya Musa. Unavyoambiwa Samueli alikaa chini ya Eli. Sasa wewe ambaye leo hii hata hutaki kusikia, unaambiwa hivi na unaenda hivi, unaambiwa hivi unaenda hivi, lazima kwanza ukapate kusikia. Usiwe na moyo mgumu. Umeambiwa muangalie mwalimu wako, muangalie, mbona unalala? Mwambie muangalie mwalimu wako, muangalie, jitahidi muangalie. Hicho jambo tu dogo, jambo dogo tu hilo linakushinda. Umemwambia kuwa makini, muangalie mwalimu wako, kuwa makini, muangalie anayekuongoza, muangalie, inua macho muangalie. Bwana asifiwe sana. Changamoto nyingine ni hofu na mashaka.
Hofu na mashaka, tumekuwa na hofu. Hivi mimi nitavuka? Hivi mimi nitaweza? Mimi nitaweza? Mimi nitaweza? Haiwezekani. Haiwezekani, sitomaliza, sitofanyaje? Hofu na mashaka imekuwa ni nyingi sana. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Bwana Yesu asifiwe. Wakoma walikuwa wametulia. Wakoma wamekaa, wana njaa. Wana njaa wakoma. Hapo walipo hawana chakula. Ila Washami wana chakula. Hasa wakoma, ukiambiwa wakoma ni watu kama ni mikono imevunjika vunjika, kama ni miguu imebaki tu mananili, mavipande ya miguu. Bwana asifiwe. Wamekaa nasema, sasa tufanyeje hapa? Hapa tunakufa. Tukikaa hapa tunakufa. Tukienda kule tutakufa. Sasa bora kipi? Bora tutoke, bora tutoke. Sawa, bora tufanyeje? Bora tutoke. Tukafie, bora tukafie kule kule. Ila sisi tuandike historia kwenye vitabu vya wana wa Israeli kwamba tulifanyeje? Tulifia wapi? Tulifia vitani, sio tufia hapa. Huo ni uzembe. Mungu anatakikana, anataka wewe utoke mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Katika uzito ulionao, anatakikana kuone juhudi yako. Ipi ni juhudi yako wewe? Ndio juhudi, ipi ni juhudi yako wewe? Jitenge. Tumekuwa na hofu na mashaka. Unamwambia aisee, fanya biashara fulani, anasema siwezi. Fanya kazi fulani, anasema kaka Costa siwezi. Anasema kaka siwezi. Anasema ndugu siwezi. Fanya hivi, lakini anasema mimi sijui ni nini. Mimi kwa nini wewe? Wewe ni nuru, kwa nini? Pambana na jipe moyo, mwambie Mtakatifu akusaidie. Sasa changamoto nyingine ni kuto kuzoea utulivu wa kiroho. Hatuna utulivu wa kiroho. Kuto kuzoea utulivu wa kiroho, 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 kuto kuzoea utulivu wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna utulivu wa kiroho. Ukiwauliza hapa, toka asubuhi umeamka, umepata hata muda wa kutulia? Ukimuuliza hamna. We wangwe wewe, we wangwe, we Juma, ulivyoamka hadi leo hii, hadi sasa hivi umepata muda wa kutulia? Hamna. Hasa unapoenda kulala unapata muda wa kutulia. Wewe ndivyo yule unaenda kulala, unajirusha. Unarusha 1 2 3, nenda kwenye kitanda unajirusha. Hata uamki pale pale, hata huna muda hata wa kutulia. Jicheki kwanza kuanzia asubuhi. Je, maisha yako yalikuwa ni maisha ya ushuhuda? Umemshuhudia Mungu, umefanya kazi ya Mungu au umefanya kazi ya shetani? Jishuhudie. Je, matendo yako na hatua zako zilikuwa zinapimika? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Yohana 10:27. Yesu anawajua kondoo wake na kondoo wake wanafanyaje? Wanamjua. Nao kondoo wake wanasikia sauti yake. Nao akiwaita wanamfuata. Sasa wewe kama ni kondoo wake, neno lake inabidi likae ndani mwako, na neno lake, na neno la Kristo unatakikana ufanyeje? Ukapate kulitimiza. Imeandikwa, kesheni wanangu, unabidi ukeshe. Anasema roho irazi, lakini mwili wanangu, mwili huu, mwili ni mdhaifu, mwili unataka kusinzia, mwili unataka kusinzia. Jitahidi, mwili ni dhaifu lakini roho irazi. Isikilize roho inataka nini. Bwana asifiwe. Ushinde mwili, ushinde mwili. Huwezi ukaushinda mwili tu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu aisee, hapa Roho Mtakatifu usingizi umenizidia. Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie, naye atakusaidia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unabidi upate muda wa kutulia ili usiwe na changamoto katika kusikia sauti ya Mungu. Asa jambo la tatu ni utii ufungua hatima. Utii ndiyo chanzo kinachofungua hatima yako. Ili tu usiwe mtu ni mwana maombi. Utii ufungua hatima. Usipokuwa na utii utaomba, utaomba. Dada yangu, usipokuwa na utii, usipokuwa na utii, unaambiwa aisee, vijana tunabidi tuanze kuna, usipokuwa na utii. Nakwambiaje? Labda tumeshuhudiwa na wachungaji mbalimbali katika siku njema ya leo. Wachungaji wamekushuhudia. Labda umepata labda hata ka clip katika kusaidia. Utakaposikiliza kile kitu ambacho kilikuwa kinaongelewa cha utukufu wa Mungu, huo ndio utii wenyewe. Lakini ukienda kupuuzia utafanana kama mpumbavu. Ili uweze kufikia hatima yako uliyowekewa wewe, unatakikana utii. Kitabu cha Yeremia 7:23 na Kumbukumbu la Torati Kitabu cha Yeremia 7:23. Yeremia 7:23. Kumbukumbu la Torati 28:1 hadi 2. Unavyoambiwa Ibrahim alikuwa baba wa imani, alitii sauti ya Mungu. Akaambiwa wewe Ibrahim, namtaka huyo Isaka, namtaka huyo Isaka, namtaka. Bwana asifiwe. Namtaka huyo Isaka. Kumbukumbu la Torati 28:1 hadi 2. Namtaka huyo Isaka, Ibrahim, namtaka huyo Isaka. Ibrahim akakataa, akamtii Bwana, ndio maana anaitwa baba wa imani. Yona, Yona, angalieni sasa, sikiliza. Angalieni kwa makini, usije ukawa kama Yona. Usije ukawa kama unajua kuna watu wanabidi waelekee Tarshishi ndio. Lakini kuna watu safari yao ni kuelekea wapi? Ninawi. Sawa. Hasa wewe safari yako inaelekea wapi? Ninawi, na nini Ninawi. Wewe unalazimisha uende wapi? Tarshishi. Lazima utatupwa kwanza majini, umezwe na samaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini yote hayo usiepe? Unabidi uwe mtii. Usipotii wewe usipotii sauti ya Mungu, hata kama ufanyeje, hata kama utoe dhabihu gani, ni kazi bure. Utii ni bora kuliko dhabihu. Sauli baada ya kufanya kosa akaleta mang'ombe, akaleta sadaka, akajua kwamba Bwana eti anapendezwa na zile sadaka, wakati yeye aliambiwa awaue wote wa Amaleki wote. Akafanya kosa, akuwaua wote, na sadaka zingine ng'ombe walionona akawaleta. Ndio Samueli anamwambia, je, kutii si bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu? Kutii ni bora. Bwana asifiwe sana. Tunaenda hatua ya mwisho sasa, namna ya kujifunza kusikia sauti ya Mungu, vitu vya muhimu sana. Utajifunzaje kusikia sauti ya Mungu? Utajifunzaje? Yaani na sauti ya Mungu uwezaje kuisikia? Mwana maombi ndio tunaomba, watu wanaomba hata wajui kama wamesemeshwa. Yaani mtu unaomba hata hujui umesemeshwa, hapo ni mwana maombi. Kokote uliko ni mwana maombi, hapo hujui kama umesemeshwa. Hatua ya kwanza, tafuta utulivu na tafakari neno. Tafuta utulivu na tafakari neno. Angalia, jana iliisha, jana iliisha. Wewe mwenyewe unajishuhudia. Jana iliisha kamanda. Jana iliisha mtu wa Mungu. Jana nzima imeisha. Haujasoma neno. Kweli uongo? Haujasoma neno. Haujawa na wakati wa utulivu. Darasani kelele. Huku umekuja nyumbani haujawa na muda wa utulivu. Umekuja kanisani bado ni story. Hauna hata muda wa private wa kuongea na Mungu wako. Je, utapataje kuongea na Mungu wako na kusikia sauti ya Mungu angali humpi nafasi ya kumsikia? Unatakikana utafute muda wa utulivu na utafakari neno. Bwana asifiwe. So tu unatafuta muda wa utulivu alafu unakaa hauna hata neno. Lazima utashambuliwa na kupigwa. Ili usipigwe, neno la Kristo likae kwa wingi ndani mwako. Ya pili, omba kwa kusikiliza. Omba kwa kusikiliza. Unajua kuna ile watu wanakuaga wanaomba. Sikiliza, watu wanakuaga wanaomba hata wasikilizi. Hey pasha katari mashaya. Oh baba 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 baba, tunakuita Bwana Yesu, uonekane Jehova. Unaomba bila hata kusikiliza. Anasema njoni tusemezane. Njoni. Sasa mtu unayesemezana naye unabidi na wewe unampa mwanya wa kumsikiliza. Wewe ndio unayesemaga tu peke yako. Eti. Bwana asifiwe. Unabidi uombe macho yako ya rohoni yakiwa yanasikiliza. Sijamaanisha kwamba ukae kimya. Tukisema labda watu wakae kimya hapa, unaweza ukasema amkeni saa 8 muombe. Amkeni saa 8 muombe. Sema kwa sababu kiongozi wetu amesema tuamke saa 8 tuombe, lakini tunaomba tunabidi tuombe kwa kusikiliza. Hatutoomba. Tunakaa tu kimya, Bwana aseme na sisi. Unabidi uombe masikio yako ya rohoni yakiwa yanafanyaje? Yanasikia. Utapata kusemeshwa. Utapata kuletewa maneno. Utapata ufahamu wako utapata kutiwa ufahamu, utapata kuelewa jambo. Bwana asifiwe sana. Kwa unabidi uombe si tu kwa kuongea, si tu unabidi uombe kwa kusikiliza. Unaomba kwa kusikiliza. Unaomba unasikiliza. Kuna wakati unaweza ukawa unaomba, Bwana anasema na ufahamu wako, anafungua ufahamu wako, anafungua ufahamu wako, anawapa maarifa ufahamu wako. Kuwa makini katika hali hiyo.
Anakupa maneno ya kusema mbele ya watu, anakupa njia ya kufanya katika kanisa. Kuwa makini na tambue njia hiyo. Bwana asifiwe sana. Unabidi uombe. Kuna wakati unaomba, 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 umeomba, umeomba, unataka uweke mwanya wa kuisikia sauti ya Bwana, mwanya wa kuisikia sauti ya Bwana, maadamu kila wakati lazima Bwana aseme na sisi. Kingine, jambo la tatu, tambua sauti ya Roho Mtakatifu na ujifunze kuitii mara moja. Tambua sauti, tambua sauti. Halo, tambua sauti ya Roho Mtakatifu na jifunze kuitii mara moja. Jifunze kuitii mara moja. Yaani sikiliza, unavyokuwa labda ni mwanajeshi, kamanda wako anavyokupatia amri anasema I say real happiness, leo ndo utakuwa lindo. Lindo lako limebadilishwa, unaenda Omboza labda. Wendo lako limebadilishwa, labda linaenda Somagedi. Huwezi kuanza kuuliza kwa nini kamanda mimi lindo langu limebadilishwa. Never. We. Unamuuliza kamanda wako, nenda kwanza utaelewa baada ya safari. Ndio ukaenda kwenye lindo, kumbe ndo maana mkuu wangu ameniambia nije kwenye hili lindo, maana kwa sababu ya kitu hiki. Utapata kuelewa. Unavyoamshwa na Roho Mtakatifu, mwanangu, omba. Usianze kujiuliza hivi hivi, usianze kujiuliza. Unavyoambiwa na Roho Mtakatifu nenda sehemu fulani, usianze kujiuliza. Roho Mtakatifu anavyokuambia usiende, usianze kujiuliza. Unabidi ujifunze kumsikia Roho Mtakatifu. Jifunze kusikia amani ya Roho Mtakatifu ndani mwako. Ukisikia hofu ndani mwako, usifanye, usiende. Ukienda umeenda kwa akili zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda na dada yangu mmoja leo, labda hata siku za nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa umefanyaje? Labda kwa siku ya jana nikasema tusiende kwa kuangalia mazingira. Watu wanakupressurize. Watu wanafanyaje? Wanakupressurize, wanakufanya kumsukumo wa kwenda. Wanakuambia I say Samuel, nenda, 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 nenda Samuel, nenda Samuel. Usifanye Samuel, utakufa, utapata adhabu kubwa. Wewe usiende kwa kuangalia watu. Nenda, nenda kwa kusikia uongozi wa Roho Mtakatifu na kuambiaje? Roho inakwambiaje? Afu unasikia ukianza kuweka ule mkanganyiko, watu wanakushambulia, labda uko shuleni, watu wanakushambulia umefanya kosa shuleni, labda uko sehemu, watu wanakushambulia, nasema umefanya kosa, umefanya kosa, pale hamna uwezo ukasikia sauti ya Mungu. Nenda sehemu kwanza kabla hujaenda kwenye kile kitu alichokuambia ufanye. Nenda sehemu kwanza uombe Mungu akwambie, aseme na wewe, Mungu atakufunulia. Sasa changamoto ni kubwa. Baada ya kuwasikia wanadamu na kuwasikia watu na kusikia kelele za watu, huwa hatuchukui muda na mwanya wa kwenda kuisikia sauti ya Mungu, wa kuomba na kuisikia sauti ya Mungu. Tunajikuta tumeenda alafu tumepotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jifunze kusikia sauti, jifunze kutambua huyu ni Roho anaongea na mimi, na kwa haraka usianze kuuliza na kuhoji. Pale pale unaitwa na Samuel njoo. Unaona hapa Mungu, hapa Roho ananiokoa. Pale pale usianze kujiuliza natokaje. Nenda. Muujiza usianze kujiuliza natokaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho atakuokoa. Unaambiwa Samuel usiende. Pale pale usiende. Maana ukikanyaga tu mguu mmoja bomu limelipuka. Unaambia Samuel njoo. Mtu fulani njoo. Pale pale usianze kuhoji. Anasema hii, labda nisianze pima, je, ile ambayo nakwambia njoo imekuja kwa amani? Je, kuna kitu na kuokoa? Chapu. Bwana atakusaidia. Hatua nyingine, namna ya kujifunza kusikia sauti ya Mungu. Tii katika mambo madogo. Tii katika mambo si makubwa tu, tii katika mambo madogo. Dada yangu, labda dada yangu epi, tii mambo madogo. Bwana asifiwe sana. Dada yangu, kaka yangu, mdogo wangu, tii mambo madogo ili ukapata kuja kuwa na jambo kubwa. Tunaangalia, je, tulikupatia kitu hiki, tulikupatia mtaji huu. Ndio maana katika kukopa, labda katika mabenki ambao wanakopesha, uwezo ukaenda tu from nowhere ukaanza kukopa milioni 10, si hamna. Unaanza kwanza na 100,000, si ndio? Je, huyu mtu amekuwa mwaminifu? Yes, ametii masharti na vigezo vyetu, tunampandishia mkopo, inakuwa 200,000. Sawa. Jambo dogo kwanza unabidi utii jambo dogo. Roho Mtakatifu amekupa maneno ya kusema mbele ya kuhani.
Roho Mtakatifu amekupa maneno ya kusema mbele ya kanisa. Roho Mtakatifu amekupa maneno ya kusimama na kusema. Wewe haujatii. Wewe haujatii. Bwana asifiwe. Wewe haujatii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe haujafanyaje? Haujatii. Jambo dogo, tii jambo dogo, hata makubwa. Asiyeshukuru kwa kidogo, hata kikubwa. Wewe uliopewa talanta moja, talanta hii, talanta moja, alafu ukaificha ukasema mimi nimesubiri Bwana wangu, maana Bwana wangu yeye anavuna, asipovuna utapata kunyang'anya hiyo talanta moja, utapewa mwenye talanta tatu na mwenye talanta ngapi? Talanta tano. Sawa, umepewa hiyo talanta moja, unabidi uizalishe. Sawa, uking'ang'ania tu na kuwa nayo, hata hiyo ulionayo utanyang'anywa. Umepewa huduma ya kuimba, unabidi uimbe. Umepewa karama fulani, unabidi ufanye. Umepewa karama ya kuhudumia vitu, unabidi ufanye. Hata hiyo ulionayo usipofanya utanyang'anywa. Ndio maana ya talanta. Tii kilicho kidogo, hicho kidogo utaongezewa zaidi. Ukiwa mwaminifu kwa kidogo, kikubwa pia utafanyaje? Ukiamshwa tii. Bwana asifiwe. Narudia tena, Roho Mtakatifu huwa anatuamsha. Sawa, ukiamshwa tii mara moja. Na mwisho, epuka dhambi, epuka dhambi, epuka dhambi na ukaidi. Epuka dhambi na ukaidi. Epuka dhambi. Naona watu wamechangamka nilivyosema ya mwisho. Epuka dhambi na ukaidi. Bwana asifiwe sana. Epuka dhambi na nini? Kumbe inawezekana eti ni uamuzi, mnaona watu wanachangamka. Epuka dhambi na nini? Na ukaidi. Kumbe ni epuka dhambi katika mambo yako yote. Narudia tena, dhambi inakutenganisha. Dhambi inakutenganisha na uso wa Bwana. Dhambi inakutenganisha na uso wa Bwana. Yaani hakuna namna naweza nikakurahisishia. Dhambi inakutenganisha na uso. Wewe unayenisikia, dhambi, epuka dhambi na ukaidi. Ukiambiwa fanya, fanya. Ukiambiwa usifanye, usifanye. Ukiambiwa jitenge, jitenge. Ukiambiwa achana na kitu fulani, achana na kitu fulani. Any contact point na ibilisi iondoe katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Usitende dhambi ili sauti ya Bwana daima ukapate kuisikia. Usitende, maana ukishaokoka ukitenda dhambi umezaliwa wapi? Kuzimu. Katika usiku wa leo ninakusihi sana kapate kuweka msingi mkubwa mno katika kuisikia sauti ya Mungu, na uwezo ukavuka pasinapo kusikia sauti ya Mungu na kuitii. Sauti ya Mungu inaangusha, inatetemesha jangwa. Sauti ya Mungu ndiye sauti iliyo kuu zaidi. Daudi anasema sauti ya Mungu inatetemesha, inaangusha mierezi ya Lebanoni. Sauti ya Mungu inaangusha, inatetemesha jangwa. Wewe, sauti ya Mungu ndio iliyoko top. Mungu hataki angiliane na sauti zingine. Anataka sauti yake ndio iwe top katika maisha yako. Je, wewe ni sauti gani umeweka? Ni sauti ya hisia yako? Unaenda kwa hisia zako, unaenda kwa fahamu zako, unaenda kwa sauti ipi unayosikia? Unaenda kwa mashauri ipi? Yapi? Je, umemtii Bwana? Angalia labda leo, labda jana, labda siku zilizopita uliingia kwenye changamoto pasinapo kwa sababu haukutii. Kuanzia leo ukapate kuongeza utii kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu daima atapata kukutetea. Bwana asifiwe sana.